Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanatil qadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu. Tuliishia hapo katika darsa yetu ya mwisho kwenye aya ya 32. Allah anatuambia matokeo ya mitihani yetu tuliyofanya hapa duniani. Watahiniwa watakuwa katika makundi mawili, waliopasi na waliofeli. Sasa tulimalizia na waliofeli. Aya ya 33, Allah anatupa sababu kwa nini hawa watalipwa hayo yaliyozungumzwa hapa. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, huyu mkamateni, mfungeni, alafu mfikisheni kwenye moto wa jahim. Sababu ya kufikwa na maafa hayo mtu, innahu kana la yu'minu billahi alazim, maisha yake duniani aliikana imani, hakuwa akimwamini Allah mtukufu, anaishi kwa mujibu wa theory za kisiasa, za kijamaa, za kibepari, au kachagua mila ya Uyahudi au Ukristo au mila ya jadi ya wazee wake. Dini zipo nyingi duniani, lakini inayokubalika ni moja ya Mola Muumba, kama alivyosema mwenyewe, inna dina indallahi alislam faman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa hiyo lilitangazwa lile analolitaka Allah, na yeye tangazo lilimfika, lakini alikataa. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika huyu alikuwa hamuamini Allah mtukufu. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hakuwa katika wanaoshughulika na kulisha maskini. Lama bayana, baada ya kubainisha Allah subhanahu wa ta'ala aladhaba shadida, adhabu kali, bayana sababahu, hapa anatubainishia sababu ya hiyo adhabu ile yotangaza, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu. Sababu ya mtu kufikwa na hayo, faqala, kasema Allah, innahu kana la yu'minu billahi alazim, huyu yanamfika matokeo haya kwa sababu muda wote aliyokaa duniani hakumuamini Allah mtukufu. Kana la yusaddiqu biwahdaniyati llahi wa azamatihi, maisha yote aliyoishi duniani hakusadiki kuwa Mungu ni mmoja, kaabudu waungu wengi, na hakusadiki kwamba Allah ndiye mkuu na mtukufu, alitukuza wengine au vyengine. Sasa alivyovitukuza na vimtetee leo, huyo aliyemdharau anamwadhibu. Innahu kana la yusaddiqu biwahdaniyati llahi, huyu alikuwa hasadiki kuwa Mungu ni mmoja, alikataa upweke wa Allah, akawa na miungu mingi. Wa azamatihi, na aliukanusha ukubwa na utukufu wa Allah, akatukuza wengine. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni Aliandika tafsiri ya Al-Bahrul Muhit. Badaa biaqwa asbabi ta'dhibihi, Allah ameanza na ile sababu kubwa yao inayopelekea awaadhibu viumbe wake. Wa huwa kufruhu billahi, ni mtu aliyeumbwa kumkufuru muumba wake. Kiumbe anamkufuru muumba wake. Hii ndo sababu kubwa ya muumba ambaye ndiye hakim aliyemiliki siku ya malipo itamfanya amwadhibu. Wa huwa ta'lilun, na hii ndiyo sababu mustanifun, ndo sababu ya msingi ya mtu kuingia katika maisha ya adhabu. Kaanna qailan qala, kama kwamba kuna msemaji kasema au muulizaji kauliza, lima yuadhabu hadha aladhab albaligh, kwa nini kiumbe huyu anaadhibiwa adhabu ngumu kama hizi, adhabu kali kama hizi? Tuna imagine kama kuna muulizaji kauliza sababu, lima yuadhabu hadha aladhabu albaligh, kwa nini huyu anaadhibiwa adhabu ngumu kubwa kama hii? Faujiba, pakajibiwa suala hilo, innahu kana la yu'minu billahi, mwenye kumiliki siku ya leo, hakimu anayehukumu hapa ni yule aliyewapa waja wake mtihani. Huyu hakumwamini muumba wake, na muumba ndiye anayefanya maamuzi leo, na alishaahidi ukiniendea kinyume nitakuadhibu. Kwa hiyo leo anatekeleza alichoahidi. Anayeadhibiwa ni kwamba kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamuamini Allah. Sababu nyingine, wala yahuddu ala ta'amil miskin, lengo kuu la kuumbwa binadamu ni ibada. Kwa yule anayestahiki kuabudiwa, yeye hakumwabudu, kaabudu vingine au kaabudu wengine. Halafu pia wameambiwa hawa wenye kuabudu kuna mambo mengi ya kiutendaji wamekalifishwa amali njema. Huyu hakufanya amali njema, na katika amali kubwa tukufu tukufu zenye ujira mkubwa ni kutoa mtu alichokirimiwa na Mola wake, sadaka, kusaidia maskini, kutunza mayatima, kama huko tunakotokea. Kwenye Suratul Maun Allah amesema, raaita alladhi yukadhibu bidini, unamuona mtu anayekadhibisha siku ya malipo, haamini kuwa kuna malipo. Ukitaka kumpima mtu asiyeamini kuwa kuna siku ya malipo, muangalie kwenye muamala, kwenye utendaji. Yale ya kwenda kulipwa hayafanyi, na yapo mbele yake, na uwezo wa kuwafanya anayo, hafanyi, ni kwa sababu haamini kuwa yana tija. Na yale magumu ambayo yatampeleka kwenye adhabu, yeye kwa sababu anayapenda anafanya, wala hajiogopei nafsi yake, ni kwa sababu haamini kuwa akiyafanya ataadhibiwa kweli. Sasa kuto kuamini ni kosa kubwa la kwanza, alikuwa haamini. La pili, amali zile ambazo zina fadhila anazidharau. Pia tulipita katika Suratul Balad. Allah amewaambia watu wanaosema kukirimiwa ni kwa sababu ya mali. Kwenye Suratul Al-Fajr, fa amal insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama mwanadamu akijaribiwa na Mola wake, fa akramahu wa naamahu, akapewa karama kama cheo, wa naamahu, na neema kama mali, fayaqulu rabbi akraman, kusema Mola wangu amenikirimu, kwa kujifaharisha na kwa kujivuna, si kwa kushukuru. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, na ama akijaribiwa binadamu na Mola wake, riziki zake zikafanywa ndogo, dhaifu, za dhiki, fayaqulu rabbi ahanan, husema Mola wangu kanidhalilisha. Kwa hiyo kuheshimiwa kipimo chake ni kwamba uwe na mali au cheo, ndo unajua umeheshimiwa.
Kama hukupata hivyo vitu unasema umedhalilishwa au umedharauliwa. Lakini Allah akasema wala sio vipimo sahihi. Unaweza kuwa ni mtu mwenye heshima unayependwa hali ya kuwa fakiri. Kigezo ni imani na taa. Na unaweza kuwa una mali na una cheo lakini ukawa hupendezi, unachukiwa. Kigezo ni kufru na maasiya. Kufru, muamala wako na Mola wako sio mzuri, na maasiya kwamba anavyotaka yeye we hutaki, ukipewa maagizo hukubaliani nayo. Kwa hiyo la kwanza, imani yake kwa Mola wake ni mbovu, la yu'minu billahi alazim. Hiyo ndo sababu kubwa kabisa kuliko zote. Na sababu ya pili, kwenye muamala pia hatendi vizuri, wala yahuddu ala ta'amil miskin, hata zile amali kubwa kubwa tukufu zenye malipo makubwa kama kuangalia shida za watu wanyonge, masikini, mayatima, yeye alikuwa kadharau vitu kama hivyo. La yahathu nafsahu, hakuihimiza nafsi yake mwenyewe, wala ghairahu, wala hakuwahimiza wengine. Maana katika mambo ya dini inawezekana kuna jambo wewe hutaki kulifanya au huwezi kulifanya, lakini hilo jambo ni muhimu, ukawahamasisha wengine wakafanya, angalau ukapata ujira wa kuonyesha lile jambo umelithamini. Hukufanya wewe, lakini umewahamasisha wengine wakapenda, wakafanya. Malengo ya kufanyika lile jambo, tija yake itapatikana kwa wengine. Sasa huyu yeye, hili suala lililokuwa ni muhimu sana kwenye maisha, yeye kalikataa na wala watu wengine hakuwahimiza. Kwa hiyo lengo la kuhimizwa lile jambo litendwe halipatikani. Kama kuna watu wana dhiki, wataendelea na dhiki zao, hazitatuliwi. Kwa hiyo wenye nacho wanabaki kuwa wanacho, wasiokuwa nacho wafe kifo cha kawaida, natural death. Kwa hiyo kwenye muamala wanakuwa wabovu. Wala yahudhu ala taamil miskin, hawahimizi nafsi zao wala hawahimizi wengine juu ya kuwasaidia chakula watu maskini. La yahathu nafsahu, haihimizi nafsi yake, wala ghairahu, wala hawahimizi wengine, ala it'amil miskin, juu ya suala la kuangalia njaa za maskini, tuwasaidie namna gani watapata na wao chakula. Hili halitazamwi, haliangaliwi. Kwa hiyo kama kuna watu wanalala na njaa, na wafe na njaa zao tu. Wenye nacho wanakula mpaka wanatupa, kinaoza kwenye dustbin, na wenye njaa wanaenda miayo mpaka wanakufa kwa sababu ya njaa. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, dhakara alhadda duna alfi'la. Kwenye aya Allah kataja wala yahuddu, hakusema wala yut'imu. Alhaddu ni uhamasishaji, kuhimiza, lakini alfi'l ni kufanya kweli kile kitendo. Angesema wala yut'imu almiskin, halishi maskini. Ndiyo, wewe unawezekana ukawa huko tayari kufanya hilo jambo, lakini hebu kuwa tayari kuonyesha hili jambo ni muhimu kwa kuwahamasisha wengine wafanye. Kwa hiyo ametaja Allah kuhimiza na hakutaja moja kwa moja kutenda kitendo chenyewe cha kulisha maskini, litanbihi, kwa ajili ya kututanabahisha, ala anna tarika alhadhi bihadhihi almanzila, huyu mtu mwenye hadhi, mwenye nacho, mwenye uwezo, atakapoacha angalau kuhimiza watu wengine, jamani, hili jambo ni muhimu, kuna ndugu zetu hali zao ngumu, tufanye maarifa ya kuwasaidia, tuwawezeshe kiuchumi, wamudu na wao kupata chakula chao. Maana si lazima mpike makwenu muwaite waje wale. Wale wana shida ya kupata angalau kile chejio. Sasa wamo kwenye jamii, tengenezeni mazingira na hawa muwa activate wawe angalau wana shughuli ya kufanya wakapata chakula chao cha halali. Sasa ndo maana ikatumika hilo neno kuhimiza. Kama mwenye uwezo hata kuhimiza hahimizi, fakaifa bitariki lihsani wasadaqa, kama kuhimiza tu alikokutaja Allah Kunamtia mtu hatiani, hakuhimiza. Je, kama uwezo anao halafu akaacha na kitendo chenyewe kabisa? Maana kule kuacha kitendo chenyewe ni kukubwa zaidi. Kama kuto kuhimiza mwingine kuna kutia hatiani, kuacha kabisa, yani hilo ndo balaa zaidi, ndo maana yake. Hatendei watu wema wala hatoi sadaka kwenye mali yake. Huyo ana hatia, ni mbaya mbele ya Allah. Haamini kwamba yale mambo akifanya ndio yanampa nafasi ya juu kule anakokwenda. Haamini kuwa kuna malipo. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim. Allah akasema kwa kuwakatisha tamaa hawa ambao kama kuna muulizaji kauliza, kwa nini wanaadhibiwa adhabu ngumu kama hizi? Sababu ni kwamba hawakuwa wakimwamini Allah na hawakuwa wakifanya zile amali muhimu za kijamii za kusaidia shida za watu maskini. Kwa hiyo adhabu hizi wanazopewa wanastahiki, na kwa sababu wameshahukumiwa, hukumu waliohukumiwa haina mtetezi, haina wakili, haina rufaa. Falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, hiyo adhabu waliopewa stahili yake. Laisa lahu alyawma, leo hanaye. Laisa lahu alyawma, hanaye leo, hahuna hapa, hamimun. Hamim ni rafiki wa karibu anayekufia uchungu. Shida yako inakuwa shida yake, raha yako raha yake. Huyu ndo anaitwa hamim, rafiki wa karibu zaidi ya ndugu. Ukipatwa na usumbufu kafika, hapati raha mpaka akusaidie kuondokana na huo usumbufu. Huyo ndo hamim. Sasa siku ya Kiyama ukiadhibiwa, humpati rafiki kama huyo, wala ndugu wa aina hiyo hakuna akhera, kwamba ndugu yangu yuko vibaya, nitamsaidia, nitashirikiana naye kwenye adhabu aliyopewa. Hupati ndugu kama huyo. Falaisa lahu fil akhirati sadiqun, mtu kama huyu aliyefanya makosa makubwa kama haya duniani, hakumuamini Mungu na hakutenda mema. Maana watu wema siku zote tunasema kuna mambo mawili, al-imanu wal amal, amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo huyu hakuamini na hakutenda hizo amali njema, matokeo yake lazima yatakuwa mabaya. Falaisa lahu fil akhirati sadiqun, mtu kama huyu akhira hatopata rafiki, rafiki ambaye yadfa'u anhu al'adhaba, atapambana kumsaidia kuondokana na adhabu aliyohukumiwa. Falaisa lahu fil akhirati sadiqun, mtu aliyeyakoroga imani kaikana, matendo mema hakufanya, akhira mtu huyo hatopata rafiki yadfa'u anhu al'adhaba, atakayemsaidia kumkomboa kwenye adhabu, kumuondolea adhabu. Duniani watu hujitahidi, wanatafuta watu wenye shida kama hizi, japo sio ndugu zao, kwa kutaka radhi ya Allah tu. Hayuko mtu jela kafungwa miaka 5, hukumu yake ilikuwa inasomeka atoe faini milioni 5 au kifungo cha miaka 5 au adhabu zote mbili. Lakini huyu adhabu, hukumu yake ilikuwa faini au kifungo. Sasa kashindwa faini, ndo anatumikia. Sasa kumbe ukitoa milioni 5 yeye anakuwa huru. Watu wanafanya hivyo, wanawasaidia watu faini, wanasalimika na kifungo. Hapa hapa duniani wanafanya. Basi mimi nitamtolea hiyo faini milioni 5. Mtu ana bilioni 3, bilioni 6, bilioni 100. Sasa kutoa milioni 5 faini kumkomboa mtu akawa huru, akafanya amali zake njema, na yeye akifanya na wewe unapata. Watu wanafanya wanaojua kheri, wale wanaoimani na wanaojua thamani ya matendo mema wanafanya hapa duniani, lakini akhera hilo halipatikani. Ndio maana Allah akasema falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, huyu anayeadhibiwa adhabu ngumu kama hizi leo hatompata rafiki atakayemuonea huruma, atakayemfia uchungu kiasi kwamba akawa na ujasiri wa kuja kumuondolea adhabu. Lianna al-asdiqa, Kwa sababu marafiki yatahashauna wayafiruna minhu, marafiki walokuwa naye duniani siku ya Kiyama, hata kama watakuwa wamesalimika na adhabu, wako upande wa kheri, watamuogopa mtu huyo na wala hawatokuwa karibu naye. Tumeambiwa Kiyama watu wanakimbiana kwenye familia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Sembuse rafiki, mtu atamkimbia ndugu yake, mama yake, baba yake, mkewe, wanawe. Hawa ndo wako karibu zaidi hawa waliotajwa hapa. Ndugu, baba mmoja mama mmoja, humtaki. Mama yako mzazi humtaki. Baba aliyekuzaa unamkimbia. Mke, watoto, huna habari nao. Sasa ukamwangalie rafiki, hatokei rafiki wa kuja kukusaidia. Watakuwa wanakimbiana, wanakataana siku ya Kiyama. Falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, leo mtu huyu hapa hapati rafiki wa kumsaidia matatizo yake. Wala taamun, wala hapati chakula, illa min ghislinin, isipokuwa ghislin. Wala taamun, wala huyu hapewi chakula, illa min ghislinin, isipokuwa chakula chake ni mlo mmoja tu, habadilishiwi chakula, atakula ghislin. Kafiri na hakutenda mema, kakana imani na hakutenda mema, kwa hiyo anakuwa katika maisha magumu. Walaisa lahu taamun, mtu kama huyu hatopata chakula, illa sadidi ahli nari. Ghislin anasema ni usaha mzito mzito unaotoka kwenye viwiliwili vya watu wa motoni. Yani unapigwa moto mpaka unawiva, unatumbuka, unatoka usaha. Ule usaha unakingwa, inakuwa ndo chakula, kama maziwa tu unapewa, unakingwa, wanapewa watu motoni. Ghislin. Kwenye sura nyingine tumeambiwa chakula chao nini? Zakum. Hapa kuna ghislin. Jengine, chakula kingine dharia. Laisa lahum taamun illa min dharia la yusmin wala yughni min jui. Sasa hapa kimetajwa aina nyingine ya chakula, ghislin. Hiki ndio chakula cha mtu kafiri na ambaye hakutenda mema. Yale mema yote kayakataa, yale maovu yote yakasema haya mimi ndo nitakayofanya. Anakula ghislin. Sasa dharia tuliambiwa ni matunda ya mti unaoota motoni, magumu, yana miba, machungu, yanakereketa, ya moto. Sifa zote hizo zinazo hilo tunda, na mtu atakuwa na njaa itakayomlazimisha alile hivyo hivyo, hapasui, anameza, na lina miba kama doriani, chungu, linakereketa, linachoma, unaona, lakini anakula. Sasa hapa anasema walaisa lahu taamun illa min ghislin, wala taamun illa min ghislin, hamna chakula kwa watu hawa isipokuwa ghislin. Na shekhe ametafsiri ghislin akasema laisa lahu taamun, mtu kafiri aliyekataa kutenda aliyowajibishiwa hatopewa chakula ila sadidu ahli nari, isipokuwa usaha wa watu wa motoni. Na yeye ndo yuko motoni, ni katika watu wa motoni. Kwa hiyo usaha unakingwa, wakihitaji chakula watakula. Alladhi, huu ni usaha ambao yasilu min jarahatihim, unakuwa unatiririka kwenye yale majeraha yao, baada ya kupasuka kaiva, vinavyotoka kwenye miili yao vinakingwa, wakihitaji chakula wanapewa. La yaakuluhu illa alkhatiun, chakula hicho hawali isipokuwa watu waliokosea, watu wenye makosa. Tuliposoma suratu Iqra, Suratul Alaq, tukaambiwa nasiyatin kadhibatin khatia. Al-khata'u ni kosa kwa lugha ya Kiarabu, ndio neno mama masdar. Al-khata'u kosa, lakini mkoseaji, hili neno likisarifiwa likapelekwa kwa mtendaji, tunapata al-mukhti'u na khati'un. Al-khata'u ni kosa, aliyetenda kosa atakuwa ni khati'un au mukhti'un. Khati'un ni mtu ambaye anafanya kosa kwa makusudi, anajua kakatazwa jambo hilo usifanye, nitafanya, utanifanya nini? Haifai hivyo, inachofaa ndo vipi? Huyo hakukosea wala hakufanya kwa ujinga, si kwa bahati mbaya, kajiandaa hasa afanye kosa, kama vile Ibilisi. Yule ndo khati, kukosea kwake ni kwa makusudi, kadhamiria hasa. Lakini mukhti ni mtu ambaye hutendeka mazingira yakamsababisha afanye kosa, hakusudii kukosea, lakini anakuja kujishtukia keshafanya kosa by mistake, kama baba yetu Adamu alayhi salam. Ibilisi kafanya kosa na Adam kafanya kosa. Ibilisi kalaaniwa, Adam kasamehewa kwa sababu ya mazingira yao ya kukosea tofauti. Hawa khatiun ni kutokana na neno ile khatiun. Hawa walifanya makosa ya makusudi, akili timamu wanazo, wamepelekewa mitume, wamesomewa aya za kitabu, wakakanusha kila kitu. Muda wote walioishi duniani hawakuwa wenye kuamini. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, kaikana imani kwa makusudi. Ni jambo la makusudi, sio la bahati mbaya. Kakataa kuwa mtumwa, hata kuwa mtumwa kwa Mola wake aliyemuumba kakataa. Alipenda awe huru, afanye anavyotaka mwenyewe baada ya kuumbwa. Kwa hiyo chakula chao ni hicho walichoandaliwa. La yaakuluhu illa alkhatiun, chakula hicho hawatakila isipokuwa wale waliofanya makosa kwa fujo, kwa makusudi. All life long, maisha yote aliyoishi kaishi kafiri. Kuhubiriwa kote alikohubiriwa kakataa, na pengine kaunda na jeshi kupambana na anayemhubiria. Yani la yaakuluhu, chakula hicho ghislin hawatakila illa alathimuna almujrimun, isipokuwa ni watu waliotenda makosa ya makusudi. Athimuna, waliotenda dhambi, almujrimuna, waliofanya jarima, jinai, makosa ya makusudi. Almutakabbiruna, hawa ni watu wenye kiburi. Almurtakibuna lilkhataya walatham, maisha yao yote walikuwa wanafanya makosa ya kudhamiria na wanafanya vitendo, amali ambazo zinawapatisha dhambi. Waliishi nje ya utaratibu, tena kwa makusudi wameamua wao hivyo. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, alkhatiun, hawa wanaoitwa hivi, jamu khatiun ni plural, hili neno khatiun ni jamu ya neno khatiun. Wa huwa, na huyu khati alladhi ni mtu ambaye yataamadu dhamba, anafanya dhambi kwa makusudi. Kwa hiyo si kwamba hawakupelekewa mtume, hawakuwa na habari na wahi, hawakupewa mawaidha. Juhudi kubwa ilifanyika kwao, lakini na wao walifanya juhudi kubwa kupingana na ukweli na uhalisia, na wao watalipwa hivyo wakirudi kwa muumba wao. Walmukhtiu, na mtu anaitwa mukhti, alladhi yafalu shay'a khata'an, ni mtu anayefanya jambo kimakosa, anakosea lakini kwa bahati mbaya, si kwa kudhamiria. Yanatokea mazingira yakampelekea afanye kosa. Huyu anaitwa mukhti, baada ya kukosea athari yake huwa inaonekana, anaogopa, anajuta, anatafuta njia za kuomba radhi, nitasalimika vipi mimi? Anajutia kosa alilolifanya na anatafuta njia ya kusawazisha. Lakini khati wala roho haimdundi. Atafanya makosa yake na anayarudia na huku anachekelea, wala haogopi, hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Duna qasdin, huyu mukhti alladhi yafalu shay'a khata'an, anafanya kitu kimakosa. Duna qasdin, huwa hakusudii. Kama baba yetu Adam hakukusudia kumwasi Allah, lakini kapelekwa kwenye imani yake, akaliwa yamini, akatajiwa jina la Mola wake. Alipotajiwa jina la Mola wake akasema hii itakuwa kweli. Kiumbe hawezi kuwapa kwa jina la Mola wake, akawa anasema uongo. Walihadha qal, na kwa sababu hii ndo maana Allah akasema alkhatiun la yaakuluhu illa alkhatiun, vyakula hivyo vibaya hawatakula watu wengine isipokuwa wale waliofanya makosa ya makusudi, wamepania hasa wawe wao ni wakoseaji. Walam yakul almukhtiun, hakusema almukhtiun, wale ambao yanawatokezea mazingira mpaka wakajikuta wameshakosea, halafu wakahangaika kutubu, kuomba radhi. Sio wale. Kuna watu wamejipanga kufanya makosa makusudi, wala hawajuti wala hawaombi msamaha, wanajikaza kiume mpaka wanamalizia muda hivyo. Hao ndo Allah anasema atamalizana nao kiaina, adhabu zao zitakuwa kama hizo. Walamma dhakara ahwala suadai, baada ya Allah kututajia hali za watu wema, min ahli aljanna, katika watu wa peponi, thumma ahwala alashqiyai, halafu akafuatisha kututajia hali za watu waovu, min ahli nari, katika watu wa motoni. Wameanzwa wema kwanza, halafu wakatajwa waovu. Baada ya aya hizo, khatama alkalam, Allah amemalizia maneno bitadhimi alqurani, kwa kuiadhimisha Qurani, kutufahamisha kwamba Qurani ni maneno matukufu. Faqala, Allah akasema, fala uqsimu bima tubsirun, hicho ni kiapo. Fala uqsimu, ninaapa, bima tubsirun, kwa vitu vyote mnavyoviona, kila mnachokiona ninakiapia, ninakitumia kama kiapo. Wama la tubsirun, na ninaviapia vile ambavyo hamvioni. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo nyinyi hamvioni, Allah anaviapia. Ni kiapo ambacho kakiapia kila kitu, kwa sababu kuna vitu viko kwenye sight tunaviona na vingine viko out of sight hatuvioni. Naambiwa ana roho bado, bado moyo unapiga, lakini hakuna aliyeiona roho. Unaona vigezo, huyu kiumbe bado yuko hai, roho huioni. Jamaa na akili yule, lakini hakuna aliyeiona akili ikoje. Hata ukiambiwa hebu tusifie akili ikoje ikoje, huioni. Kwa hiyo kuna vitu vingi abstract kama hivyo havionekani. Allah kaviapia vyote vinavyoonekanwa na visivyoonekana. Ninaviapia vitu ambavyo mnaviona na ninaviapia vitu msivyoviona. Kwa ujumla kaapia kila kitu. Fa aqsama bil mushahadati wal mughayibati, Allah ameviapia vitu vinavyoonekanwa na akaviapia vitu visivyoonekana. Aqsama bima tarawunahu wa ma la tarawunahu, ameviapia mnavyoviona na vile msivyoviona. Mimma huwa waqi'un tahta al-absar, katika vitu ambavyo physically kwenye maisha yenu, kwenye macho yenu vipo kwenye macho yenu, lakini vingine mnaviona na vingine vipo kwenye macho yenu lakini hamvioni. Vyote Allah kaviapia. Wama ghaba wa khafiya min al-anzari, pia ameviapia vitu ambavyo haviko hadhir kwenye macho yenu, vimefichikana, haviwezi kuonekanwa na jicho. Vyote ameviapia. Wala, na hii lamu hapo aliposema fala uqsimu, tunaizungumza sana, tushaipita sana huko nyuma. La uqsimu biyaumil qiyama. Sasa hii la anasema fi qawlihi fala uqsimu, kwenye kauli yake fala uqsimu, hiyo la mualifu hiyo, litaakidi alqasam, kazi yake ni kuweka uzito kwenye kiapo. Ukikuta aya inasomeka hivi, hapo unatakiwa upay concentration, uzingatie mno, panazungumzwa jambo kubwa. Kiapo hicho kimepewa uzito zaidi.
Walaisat nafiyatun, hiyo sio lamu ya kukatalia, hana maana ya kusema siapi, ndo anaapa kwa mkazo. Qala al-Imam al-Fakhr, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, wal ayatu tadullu ala al-umumi washumuli, aya hii ni dalili ya kuonyesha Allah anazungumzia vitu kwa ujumla wake na kwa mchanganyiko, imejumuisha kila kitu. Liannaha la takhruju an qismaini, vitu vyote vilivyopo ulimwenguni havitoki kwenye hizi namna mbili, viko vinavyoonekana na vipo visivyoonekana. Mubsarun wa ghairu mubsar, viko vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo Allah kamaanisha anaapia vitu vyote ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Fashamalat alkhaliq wal khalq, inamaanisha hata katika maana ya kwamba amemuapa muumba ambaye haonekanwi na viumbe vyake vyote alivyoviumba. Wa dunia wal akhirah, ameiapia dunia ambayo ndo tupo sasa hivi na akhera ambako hatujafika wala hatuna ushahidi nayo au hatuwezi kuithibitisha kwa hawasi, pia inaingia hapo. Wal ajsam wal arwah, na pia inamaanisha kwamba ameiapia mili, ameziapia na roho, ambao mwili tunauona, lakini roho imo ndani ya mwili wa mtu aliye hai hatuioni, na siku ikichomolewa hatujui inachomolewa chomolewa vipi. Kwa hiyo kwa mkato kaapia kila kitu. Wal insi wal jinni, pia kwa maana nyingine Allah amewaapia wanadamu na majini. Wanadamu tunaonana, lakini majini hatuwaoni, na malaika vile vile hatuwaoni. Wan ni'ama dhahirata wal batina, na pia inajumlisha maana ya ameziapia neema zake Allah kwa viumbe wake za dhahiri zinazoonekana na neema za siri ambazo zimejificha hazionekani. Maneno mafupi, kaapia kila kitu. Qala Qatadatun, Qatada amesema huwa amun fi jamii makhluqatihi jalla wa ala. Maneno hayo mawili yamejumuisha vyote katika alivyoviumba Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Waqala Ata, mwana wa chuoni mwingine Ata kwenye aya hii amesema ma tubsiruna min athari alqudrati wa ma la tubsiruna min asrari alqudra. Hizo ni tafsiri za watu. Huyu Ata anasema ma tubsirun, munavyoviona, min athari alqudra, katika athari za uwezo wa Allah. Wa ma la tubsirun, na musivyoviona, min asrari qudratillahi, ni katika siri za uwezo wa Allah. Hata kwa Allah nako kuna mambo ambayo ya dhahiri tunaweza kuyaona kwenye athari za uwezo wake, na yako mambo ya siri ambayo ni siri za uwezo wake hatuwezi kuziona. Alichokiapia kwa ujumla, wewe chukua hicho ni kiapo. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun, Allah ameapa. Jawabu alqasam hapa anathibitisha Qur'ani, umuhimu wake na utukufu wake. Innahu laqawlu rasulin karim. Hii Qur'ani hata kama watu wameibeza, wakasema ushairi, wakasema ukuhani, wakasema uchawi, wakasema walioyasema, Allah kaapa kuthibitisha kwamba innahu laqawlu rasulin karim, Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu. Qawlu rasulin, yametegemezwa maneno hayo na huyo mjumbe. Mjumbe mwenyewe anakusudiwa ni Jibril alayhi salam, ndiye aliyokuwa anayachukua alikokuwa anapewa, anayaleta ardhini kwa mtume wa binadamu hapa ardhini. Innahu laqawlu rasulin karimin, hakika ya Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu. Inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, la kalamu rahmani, ni maneno ya Mola mwingi wa rehema, maneno ya Allah. Yatluhu wa yaqra'uhu rasulun karim, lakini maneno haya ya Allah amempa mjumbe wake anayemtuma kazi aufikishe ujumbe mahala panapotakiwa ufike. Huyu mjumbe maana yake huwa kama anatumwa tu. Kwa hiyo maneno haya kapewa mjumbe mtukufu.
Innahu, hakika ya hii Qur'ani, la qawlu rasulin karimin, wallahi ni maneno ya mjumbe mtukufu. Inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, la kalamu rahmani, wallahi ni maneno ya mwingi wa rehema Allahu subhanahu wa ta'ala. Yatluhu wa yaqra'uhu rasulun karim, lakini maneno haya yanasomwa kwa kufikishwa kunakohusika na mjumbe mtukufu. Huwa Muhammadun alayhi afdalu salatu wataslim, mjumbe wenyewe ni Muhammad alayhi afdalu salat wataslim. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, warasulu hahuna, mjumbe hapa kwenye aya hii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni Muhammad. Wanusiba alqawlu ilayhi, kauli imenasibishwa kwake, rasulin karim. Nusiba alqawlu ilayhi, kauli imenasibishwa kwake huyu mjumbe kwamba la qawlu rasulin, maneno haya ni ya mjumbe, liannahu talihi wa muballighihi, kwa sababu yeye ndiye anayeyasoma na kuyafikisha. Anillahi, yanatoka kwa Allah, anayafikisha kwa viumbe wa Allah. Wama huwa biqauli shairin, wala hii Qur'ani si maneno ya mshairi kama wanavyodai wapinzani wake. Wama huwa biqauli shairin, wala hii Qur'ani si maneno ya mshairi, yani walaisa alqur'anu kalamu shairin, Qur'ani si maneno ya mshairi kama yazumuna, kama wanavyodai makafiri. Wanadai ni mshairi mwenye kuyasoma na maneno yenyewe yatakuwa ni ushairi. Walaisa alqur'anu kalamu shairin, Qur'ani si maneno ya mshairi kama yazumuna, kama wanavyodai. Liannahu, kwa sababu mubayanun, maneno yenyewe mbona yamefafanulika, hayana utata. Liauzani shairi kulliha, wanasema makafiri Qur'ani ni ushairi, liannahu mubayanun liauzani shi'ri kulliha, maneno ya Qur'ani yametenganishwa tenganishwa kwa wizani wa kishairi. Kwa mfano unasoma Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Kwa hiyo wao wakasema na mashairi humalizia hivi hivi. Kwa hiyo hii ni aina tu ya ushairi, wanasema hivyo makafiri, au walisema hivyo. Imemaliziwa maliziwa aya zake kwa wizani wa kishairi. Taha ma anzalna ilaika alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula. Kwa hiyo sema hivyo ndo Qur'ani yenyewe ilivyo, imewekwa katika uzani wa kishairi. Lakini Allah akakataa, asema falaisa shi'ran wala nathra, Qur'ani sio ushairi wala si utunzi wa mtu binadamu. Qalilan ma tu'minun, lakini hata mkiambiwa kwamba Qur'ani si ushairi, qalilan ma tu'minun, wachache kati yenu mnaoamini, wengi mnachukua hizo fikra zenu tu. Qalla ma tu'minuna bihadha alqur'ani, nyinyi hii Qur'ani mnaiamini kwa uchache juu juu tu. Qalilan ina maana mbili, qalilan ma tu'minun, katika wanadamu ni wachache ndio wanaoamini, maana moja. Maana ya pili, qalilan ma tu'minun, maana yake qalla ma tu'minun, hata hao wanaoambiwa wanaiamini, wanaiamini juu juu tu, kuiamini kwao kidogo, hawajaiamini hasa inavyopasa kuaminiwa. Qalla ma tu'minuna bihadha alquran, munaiamini kwa uchache sana hii Qur'an. Qala Muqatil, amesema Muqatil, yani Allah anamaanisha bilqalili annahum la yusaddiquna bilqur'ani, la yusaddiquna bi anna alqur'ana min Allah, wachache sana wanaoamini Na wengi hawasadiki kwamba Qur'ani ni maneno yanayotoka kwa Allah. Ndio maana wasema huu ni utunzi wa huyu Muhammad. Wakasema waqalu asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Wamesema washirikina, hii Qur'ani inazungumzia visa na matukio ya watu wa kale. Muhammad anaandikisha taarifa za vitabu vya zamani, kuna waandishi wanamuandikia, alichoandikiwa anahifadhi, alafu yeye ndo anasema kaletewa wahi. Anahifadhishwa vitu vya kale, alafu anavisoma asubuhi na jioni. Kwa hiyo watu wachache ndo walikubali kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, na wachache waliokubali nao pia wengi wao imani yao kwenye Qur'ani sio thabiti vile inavyotakiwa, wanaiamini juu juu kidogo kidogo tu. Bimaana, kwa maana ambayo la yu'minuna bihi aslan, hawaiamini kamwe hii Qur'ani. Wanayo lakini imo nyumbani, msaafu mpaka unaota mkuvu, haupitiwi, mtu hana habari nao, labda pafe mtu, tumsomeni hitima, anaumwa, msomeni Yasini. Yasini kichwani haimo, hapo ndo watu watatafuta msahafu waisome. Naona inapuuzwa. Wal arabu taqulu, na Waarabu wanasema qalla ma yaatina, qala ma yaatina yuriduna la yaatina. Yani kama Waarabu wanamsema mtu ndugu yao jamaa yao hawatembelei, kutumia lugha kama hii kusema qalla ma yaatina, huyu jamaa mara chache chache sana ndo anakuja hapa kwetu. Wakisema qalla ma yaatina, huyu jamaa hapa kwetu hapiti, ndo maana yake. Wakisema qalla ma yaatina yuriduna la yaatina, wanakusudia huyu hapa kwetu haji, kasahau nini? Huyu ana mambo yake mjini huko, hajui mtu huyu. Kwa hiyo na watu wanayo Qur'ani, lakini qalilan ma yu'minun, wachache wanaoiamini au wanaiamini kidogo sana, hawajaipa hasa umuhimu wake. Wala biqauli kahinin, Allah pia kwa kiapo hicho alichoapa kakataa si ushairi. Wama huwa biqauli shairi, haikuwa Qur'ani kuwa ni maneno ya ushairi. Qalilan ma tu'minun, mnaamini kidogo sana kwenye hii Qur'ani, imani yenu kwenye Qur'ani ni ndogo. Wala biqauli kahinin, wala hii si kauli ya makuhani. Qur'ani si maneno ya makuhani. Kuhani ni yule ambaye unakwenda kutaka haja yako kwake, pengine unaumwa, na yeye akakwambia ngoja tuwaulize wazee. Akainama, akainuka, akajidai kabadilisha lugha. Yani kishaingia bwana mkubwa, msikilize yeye. Lakini mdomo wake yeye mganga ndo anakuambia. Sasa kuhani hupewa taarifa na jini wake, alafu hizo taarifa ndo anazifanyia kazi. Kwa hiyo ni matusi washirikina waliokuwa wanamtukana mtume kwamba labda majini wake wakija ndo wanampa hizi taarifa, na yeye anakurupuka anasema nimeletewa wahi, mimi mtume wa Mungu. Allah akamkanushia akasema wala biqauli kahini, hii Qur'ani si maneno ya kuhani. Walaisa huwa biqauli kahinin, hii Qur'ani si maneno ya kuhani. Yadai ma'rifata alghaib, kuhani mara nyingi huwa anadai anajua ghaibu, anakwambia mambo ya ghaibu. Sasa huyu hajui mambo ya ghaibu, na Qur'ani si kazi yake, haifanani na hayo. Lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani yughayiru biuslubihi saj'a alkahin. Hoja za makafiri wanasema innahu lakahana, hii Qur'ani ni ukuhani. Kwa nini? Lianna alqur'ana, kwa sababu Qur'ani yughayiru biuslubihi saj'a alkahin, ule utaratibu wake na mpangilio wake unaenda katika lugha wanazotumia makuhani.
Ni utaratibu wa kikuhani kuhani. Allah akakataa akasema, wama huwa wala biqauli kahini, wala Qur'ani si kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, lakini wenye akili kati yenu ni wachache. Hamna dhikra, akili zenu hamzitumii vizuri. Qalla ma tadhakkarun, qalla ma tatadhakkarun watattaizun, munafahamu fahamu mdogo mno na mnawaidhika kiwango kidogo cha kuwaidhika. Tanzilu min rabbil alamin, hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa ulimwengu. Tanzilu min rabbil alamin, Qur'ani ni uteremsho, ni maneno yaliyoteremshwa min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa walimwengu Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa tanzilu min rabbi al-izza, huwa tanzilu min rabbil izza, ni uteremsho kutoka kwa Mola mwenye izza jalla wa ala, aliyetukuka mwenye cheo cha juu. Kaqaulihi ta'ala, maneno haya ni kama yale maneno yake mengine Allah alivyosema, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin, kwenye suratu Shuara kuanzia aya 192 mpaka 195. Kasema kule Allah, wa innahu latanzilu rabbil alamin, Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wa walimwengu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nazala bihi ruhul amin, aliyeteremka nayo kutoka kwa Allah kuyaleta hapa kwa mtume wenu ni roho mwaminifu Jibrili huyo alayhi salam. Ala qalbika, akakuwekea moyoni mwako, kakuhifadhisha Jibril Qur'ani hii, litakuna minal mundhirin, ili we Muhammad uwe ni miongoni mwa waonyaji, waonye wenzio. Bilisani na arabii mubin, lakini imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Na hii ndo kanuni ya Allah kwenye aya ya 4 sura ya 14 kasema, wama nursilu wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote ila kila mtume ninayemtuma nikimpa mwongozo wangu kitabu changu nampa kwa lugha ya watu wake, ili kile ninachotaka kifike kwa watu awabainishie vizuri kwa lugha wanayoielewa. Kwa hiyo vitabu vilivyoshushwa kwa mataifa ya Israeli vimekuja kwa lugha tofauti za Kiisraeli, vimekuja kwa Wayahudi, lakini Wayahudi wana lahaja zao nyingi tu. Kwa hiyo alipopewa Musa kapewa kitabu chake kwa lugha yake ya kabila lake Ibrania. Alipopewa Isa Injil kapewa kwa lugha yake ya kabila lake Siriania. Daudi naye Zaburi kapewa kitabu chake, ni Myahudi pia lakini kwa kabila lake, na hao wengine pia wamepewa kwa mujibu wa makabila yao. Ule ujumbe ufike kama unavyotakiwa kwa lugha wanaoielewa. Kwa hiyo kwa sababu hapa kitabu hichi kapewa mtume Mwarabu, kikaja kwa lugha ya Kiarabu, bilisani na arabii mubin, kikaja kwa lugha ya Kiarabu inayobainisha kila kitu, lugha safi, Waarabu wenyewe wanakielewa. Walgharadu, na makusudio, min alaya, ya aya hii, tabarruati rasuli sallallahu alayhi wasallam, Allah anakusudia kumtakasa mtume sallallahu alayhi wasallam mimma nasabahu ilayhi almushrikun, kutokana na yale waliomsifia nayo washirikina, kumwita mchawi, mshairi, kuhani na vitu vingine. Allah amemtakasa vyote hivyo, sivyo, haviko sahihi. Makusudio ya aya hizi ambazo Allah kaanza na kiapo kuapa, alikusudia kumtakasa mtume kutokana na yale wanayomnasibisha nayo washirikina. Min da'wa sihri wal kahana, wamedai kwamba mtume huyu ni mchawi, mtume huyu kuhani. Kwa hiyo na maneno yanayosema ni uchawi, ni ukuhani, Allah ndo ametakasa vitu kama hivyo, sio kweli. Thumma akada dhalika bi'adhami burhanin, halafu Allah akatilia nguvu kwa kutoa dalili kubwa zaidi, ala anna alqur'ana min indillahi, kwamba Qur'ani inatoka kwa Allah. Dalili kubwa zaidi yenye nguvu, faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd alaqawili, huyu mtume wenu katika kukusomeeni kwake hii Qur'ani, Walau taqawwala alaina, lau angelituzulia, angepachika na yeye maneno ya kwake yanotoka kwenye fikra zake, akaongeza humu, la akhadhna minhu bilyamin, tungelimuua, tungemuadhibu. Akhdhu bilyamini, yani ni kumtia mkononi kwa adhabu kubwa. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawili, lau angelituzulia vijineno vichache viwili vitatu vya kwake akaingiza humu. Yani maana yake lau ikhtalaqa Muhammadun, kama angezua Muhammad baada ya haya tuliyompa tuliyomshushia, akaongeza ya kwake, baadhi alaqwali, baadhi ya maneno, na baadhi huanzia na moja. Hata angepachikala kwake moja tu ambalo hakushushiwa, wanasaba ilaina, akalinasibisha nasi, akasema haya ni maneno ya Mungu, kama vitabu vingine vilivyoharibiwa. Watu wameingiza maneno yao wakasema haya ni maneno ya Bwana. Wanaoyasoma wanaamini wanasoma maneno ya Bwana, yani Mungu. Kumbe maneno ya Bwana, mabwana wao viongozi wa kiibada. Kwa hiyo Muhammad angeliongeza neno malam naqulhu, ambalo hatukumwambia hatukumteremshia, la akhadhna minhu bilyamin, tungemwadhibu. Lantakamna minhu, tungelipiza kisasi, biquwatina, kwa nguvu zetu zote tulizonazo, wa kudratina, na uwezo wetu wote tungemshughulikia. Thumma laqata'na minhu alwatin, alafu tungelimuua, asingekuwa na maana ya kuishi. Yani thumma laqata'na niyata qalbihi, tungelikata mishipa yake ya moyo kama vena cava, artery, capillary, nini. Na mtu ukikatwa mshipa wa moyo, yani ndo maisha huna. Hata yamuta, tungemfanyishia mpaka akafa, asingekuwa na maana ya kuishi. Azue lake aseme la Mungu wala sio la Mungu. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, walwatin, neno hilo watin, laqatana minhu alwatin, maana ya neno alwatin irqun yataallaqu bihi alqalb, ni yule mshipa mkuu ambao moyo ndo unautegemea, mshipa mkuu wenye mawasiliano yote ya damu kutoka mwilini inaingizwa kwenye moyo, kutoka mwilini inaingizwa kwenye moyo. Sasa ukikatwa huo mshipa wa moyo hakuna maisha tena. Idha nqataa mata sahibuhu, ukikatika mshipa huo mwenye huo moyo hufa, haponi. Sasa ni makamio makali wanaambiwa watu, haya maneno si maneno ya Muhammad, yeye kashushiwa na anayasoma kama alivyoshushiwa. Angetuongezea la kwake japo moja, tungemshughulikia, angekuwa hana maana. Walgharadu, na makusudio, annahu taala, kwamba yeye Allah yualijuhu yuajiluhu biluquba wala yumhiluhu, angelimuadhibu hapa hapa duniani, asingemsubiri, angefanya kosa hilo. Kwa hiyo, kwa sababu ameonyesha nidhamu, kapeleka maneno kama alivyotumwa, mnaambiwa hayo maneno si yake, yachukueni kama yalivyo, na haja ya haribu, kayafikisha kama alivyopewa. Lau nasaba ila Allahi shay'an, kama angenasibisha kitu chochote kwa Allah, walau qalila, hata kitu kidogo tu, fa inna tasmiyati alaqwali bil aqawil litasghiri wa tahqiri. Shekhe anasema Allah akasema ba'd al-aqawili na hakusema al-aqwal. Al-aqwal, ba'd al-aqwali ni baadhi ya maneno, lakini ba'd al-aqawili ni lugha ya tasghiri, yani kusema vijineno vichache tu angeliongeza, kwa kusema yabni, ewe mwanangu. Na ukisema ya bunayya, hiyo bunayya manake ni tasghiri, ni kukidogosha kitu, anasema kitoto changu. Kwa hiyo Qaulun ni neno, aqwalun maneno. Aliposema aqawil anamaanisha kudogosha. Angeliongeza vijineno vidogo vidogo tu japo vya masara, alafu akasema vinatoka kwa Mungu, angekuwa keshaharibu kitabu chote na angeshughulikiwa, angepewa adabu. Kwa hiyo hiyo ni hoja tosha. Allah anataka tuikubali kwamba maneno aliyoyatuma yamefika kama alivyoyaleta mwenyewe, na muhusika ambaye nyinyi mnamshutumu hajafanya kosa ambalo muna mshutumu nalo. Na kama tungelimuadhibu kwa kosa la kutuzulia, fama minkum min ahadin anhu hajizin, asingelipatikana yoyote kati yenu ulimwengu mzima wa kumnusuru. Kama akakosea, Mola wake aliyemtuma kazi akaamua kumwadhibu, mngemaliza tiba zenu zote, tunataka kusave maisha yake, msingeweza kumnusuru. Fama yaqdiru ahadun minkum, asingeliweza yoyote kati yenu, an yahjiza bainana wa bainahu, kuingilia kati baina yetu na yeye. Tungeamua kumwadhibu, asingelitokezea yoyote ulimwengu mzima kuingilia kati baina ya maamuzi ya Allah na huyu kiumbe wake. Hicho ambacho angeamua amfikishie, angemfikishia na asingetokea mtu wa kumtetea. Lau aradna hina idhin uqubatahu, kama tukitaka kumwadhibu huyu, hatotokea yoyote kumuokoa na adhabu yetu. Wala an yadfa anhu adhabana, wala asingetokea yote kumsalimisha na adhabu yetu. Qala al-Khazin, mwanawachuoni Khazin amesema, almaana, maana ya maneno haya ya Allah, inna Muhammadan, hakika ya Muhammad, la yatakallamu alkadhiba alaina liajlikum, huyu Muhammad hatuzulii sisi uongo kwa ajili yenu. Mwanawachuoni huyo anasema, anayatafsiri hayo maneno ya Allah, inna Muhammadan, hakika ya Muhammad, la yatakallamu alkadhiba alaina liajlikum, hawezi kutuzulia sisi uongo kwa ajili yenu. Anakitafuta kipi? Ma ilmihi annahu, pamoja na kujua kwake kwamba lau takallama, kama angelisema neno akalihusisha na sisi ambalo halituhusu, la aqabnahu, tungemwadhibu. Anamaanisha huyu mwana wa chuoni, hata yeye mwenyewe mtume alikuwa anajua akifanya makosa ya kuingiza uongo kwenye kazi aliyotumwa angeadhibiwa. Kwa hiyo alikuwa ni mwangalifu, hakuweza kufanya hilo kosa. Wala yaqdiru ahadun ala daf'i uqubatina anhu, na yoyote ambapo tungeamua kumwadhibu yeye, yoyote kati yenu ulimwenguni asingeweza kumsalimisha na adhabu yetu. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwamba Qur'ani ni maneno salama, yamefika kama yalivyokusudiwa, na aliyeyafikisha hakuzua. Kama angezua kwa makusudi kutaka analolitaka, basi angelipata adabu kabla muda wake kufika. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kumalizia sura yetu katika darsa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Huyu mtu ambaye ametangaziwa adhabu mbaya, kama kuna mtu atajiuliza kwa nini anapewa adhabu mbaya kama hizi, sababu yake huyu, innahu kana la yu'minu billahi, huyu duniani kaishi hakuwa akimwamini Allah alazimi, ambaye Allah ni mkuu, hakumwamini Mungu. Wala yahuddu ala taami almiskin, kakosa iman, hata amali njema alikuwa hana, hakuwa hata mwenye kuhimiza juu ya suala la kusaidia chakula maskini. Kwa maana hiyo kahukumiwa adhabu mbaya. Falaisa lahu alyawma hahuna hamimun, kwa adhabu aliyopewa hapa leo hana rafiki wa kumwokoa au kumkomboa, hana rafiki wa kumsaidia machungu ya adhabu yake. Wala taamun, na pia hapa hana chakula illa min ghislin, isipokuwa usaha. La yaakuluhu illa alkhatiun, chakula hicho hali isipokuwa yule aliyekosea kwa makusudi, aliyekuwa na kibri katika dunia.
Fala uqsimu bima tubsirun, basi nnaapa kwa mnayoyaona. Wama la tubsirun, na nnaapa kwa msiyoyaona. Ninaviapia mnavyoviona na ninaviapia msivyoviona. Innahu laqawlu rasulin karim, hakika Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu. Wama huwa biqauli shairin, wala Qur'ani haikuwa maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minun, lakini mnaiamini chini chini tu, mnaiamini kidogo sana Qur'ani. Wala biqauli kahinin, wala Qur'ani si maneno ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, munafahamu kidogo mno, ufahamu wenu ni mdogo mno. Tanzilu min rabbil alamin, hii Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa ulimwengu. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau angelituzulia huyu mtume wenu baadhi ya vijineno tu, la akhadhna minhu bilyamin, tungelimshika kwa nguvu zetu zote. Thumma laqata'na minhu alwatin, na tungemkata mshipa mkuu wa moyo, maana yake angeliuawa. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na tungeamua kumwadhibu asingetokea yoyote miongoni mwenu kumkinga au kumnusuru. Tunaweka kwenye aya 47. Wa ala hadha alqadri naqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.